But deep down kitu najua ni Nathan Nyongesa Wanyonyi alibreak virginity ya mtoto wake, not stepdaughter, his biological daughter. I will not mention the name of the church because waliniambia don't mention the name of the church because kanisa alikuwa anaendanga kujificha tu kanisa, alikuwa anaendanga kujificha church. So tukifuatilia fuatilia hiyo kutoroka, alikuwa anatoroka. There's a time she was call, I mean he was calling na si wa pili na hiyo uko wao wherever the Wanyonyi's family, Nathan Nyongesa Wanyonyi familia yao, that's what they are doing to their daughters. Apparently two brothers were sleeping with their kids. Huyu mwingine tutasema ni mkubwa, anajua kitu anafanya because she's more than 50, than 25 years, but huyu mwenye alianza kudhulumiwa akiwa 8 years old ndio inaniuma. Hata ule mwingine mwenye alikuwa anamshika ni age mate wa sister yangu. I'm gonna strangle some because why would you do that? Alafu nikikumbuka the first case in Nisa, and they were like, oh, huyu bibi mkubwa ameambia mtoto aseme. So I'm sorry, I said that. Mi nilisema hapana, ameekelewa. Huyu mama amemwekelea, and everyone believed amemwekelea. Let me tell you, my sister is traumatized. Mimi sometimes naongeanga na mamangu kwa simu and she's like, najua amekonda, but as in, sister yangu anakuja naambia my mom, "Mom, nimekonda," 'cause she's traumatized. But my mom hawezi mwambia kitu, ako like, uko sawa, uko sawa, you okay, you're doing okay. But the fact that aliwahi breakiwa virginity na babake ndio inanibo. The fact that huyu ni mse alikuwa anatuambia usivae skirt fupi, usivae trouser, and ile time tulikuwa tuna bring up those stories, nikimwambia alikuwa anatuambia usivae skirt fupi. My sister told me, daddy si ati hataki uvae skirt fupi, ati kuna time mama alikuja kwako Nairobi, daddy akaniambia, nilikuwa nimevaa skirt ingine imenishika nikajifunga leso, daddy akaniambia toa leso. Oh God, I'm like, ati mbona unavaa hivi na unatoa unajifunga leso, na ameshinda kutuambia usivae trouser, usivae skirt fupi. I'm like, what's going on? Alafu mbona mna normalize? Mbona kwa familia yenu mnalala na watoto wenu? Like, is it normal? Is it normal? Si ati ni story niliambiwa. Huyo kijana alikasirika, Steve, cause tukitoka hoteli tulienda paka kwa boma, tukafika kwa boma and ilikuwa time ya kumconfront kwa sababu mi kwanza niliambiwa and I feel guilty, I feel guilty. Niliambiwa tunataka tukae chini, you know, I'm a step daughter, Steve. For God's sake, wangesema mimi nimeambia sister yangu aseme hivyo, si ni ukweli? I'm a step daughter, mi si mtoto wake. But mbona uko na kesi moja, mbili, tatu na ni watoto wako? Why? Why? So mi nikasema juu mimi ni step daughter, I really want to clear my name. Huyo mtoto alikuja kwangu na akaacha karatasi hiyo letter kwangu, and nikaangalia my stepdad na nikamuuliza, 'cause tulikuwa kwa meeting, tulikuwa around 15 people na mimi na sister yangu ndo tulikuwa watoto kwa the whole meeting. Niliuliza my stepdad, ukiniangalia tu venye mnanijua, nakaa kukuwekelea kitu kama hiyo ama niambie sister yangu andika kitu kama hii? He told me point blank, no. Ah, sister yangu akamwambia, as much as unasema nikusamee, jua tu hakuna siku hata moja nitawahi kusahau. And then he was like, juu sasa saizi inaitwaje, umesema nimesema umesema nilikufanyia hivyo, ujue Sharon ndiye atakulipia school fees. And we were like, it's okay, but you don't have to do that. Ile time alikuja kuulizwa sasa na huyu boy mkubwa mwenye alikuwa na sister yangu kwa hoteli, akatupigisha kona, akatupigisha kona, anaanza kutufungulia Bible verses. We were like, hatuko hapa kwa Bible verses. Ndio kijana kakasirika na akamwambia, because they were like three brothers na ni wakubwa, Hakuna mwenye hata ako 40 years, ni wakubwa. Yeye mwenyewe ako around 70 sahii. Wakakaa chini and that guy is very young, 45 years, huyo kijana. Akawaambia, hii si kesi ya kwanza kwa hii familia na mnajua na nyinyi ndio mnaficha, na mkiendelea kuficha hii ni kitu itaendelea ikifanyika ikirudia. Alikuja akaitikia, alikuja akaitikia. I'm telling you guys, sister yangu ko traumatized. Yani hadi sometimes unajua difference yetu ni 10 years. Sometimes unamwangalia hivi uko like, hata ukitaka kubring your conversation sa utaanza je, unaongea na mtoto huu ni mtoto mdogo. Sasa mimi nikikaa chini vitu nimeanza kukumbuka, I'll say kuna time mi I think nilikuwa high school, I went to visit my mom. Alafu mi nilikuwa najua my dad, my stepdad anapenda sister yangu, you get? So kuna time alikuwa amembeba kwa mapaja and I can tell you umse alikuwa amembao, but mi sasa na assume, I'm like, huu ni babake anampenda, you understand? Sasa mimi siku hizo ndo vitu nimekujanga nikifikiria saizi, yani zile vitu sistangu alikuwa na open up, hata hii time yenye tushaongea tuna feel like ameheal kidogo, cause tulikuwa hadi tuko talks, tuko like ameheal kidogo. Kuna vitu zenye alikuwa anakaa anakumbuka, unaona, ananiambia kuna time my mom alikuwa kwangu last year around August. Saizi sistangu uko 15 years, so hiyo time yenye mamangu alikuwa kwangu, sistangu ati akienda kulala usiku, cause wanaishi kwa inaitwaje ile nyumba iko mbele sitting room, alafu mnalala the other side. Akiwa amelala alikuja akamwamsha, akamwamsha na akamwamsha, si ati anamwamsha mtume, anamwamsha anamwambia ende alale kwa kitanda yenye amelala. And she told him, ukiendelea hivi mimi nitafanya nini? Nitaambia mama. Hivyo ndiye alimwambia. So tukikuja kuangalia nyuma, hata mimi nilikuwa nakuja nikianalyze na my mom. Unaona ile time yenye Steve, I know you don't have a kid, but I want you to assume you have a kid, you have a daughter, right? So you have a daughter and you have a stepdaughter. Mkikaa wote na kupatia tu example zenye vitu zilikuwa zina happen, naona tulikuwa tuna assume tulikuwa tunaweza kaa wote hivi kwa kiti, kwa meza, tumerelax, and then mimi ni decide natoka, maybe naenda kushika simu ama naenda kufanya shughuli zangu. Sister yangu alikuwa anatoka, anatoka anakaa nje. Sasa tukirudi tunampata nje, sisi tukirudi kukaa ndani pia anarudi, unaona? Na tukukuwa tuna understand mbona huyu msichana anakaanga hivyo. Hadi kuna time tulikuwanga tunamuingilia sisi wote, my mom, my stepdad, ni nini wewe unapenda kukasirika, hutaki kukaa na watu, ni kama hutaki watu. Kumbe ni vitu alikuwa anafanyiwa. Na mimi sahii kitu najua na naweza hata sema jina yake, anaitwa Nathan Nyongesa. Huyo mzee anaitwa Nathan Nyongesa, ako na watoto wake kina Timo wherever, kina Salome, they even threatened me, wakaniambia watanidunga kisu. It was crazy. Hata saizi mi penye nilihamia, naishi Nairobi, but penye nilihamia nilijificha ficha cause mi nilikuwa napokea threats left, right and center. Juu hadi kuna time msichana yake mkubwa, she's 32, she told me nitakudunga kisu. She told me nitakudunga kisu. But deep down kitu najua ni Nathan Nyongesa Wanyonyi alibreak virginity ya mtoto wake. Not stepdaughter, his biological daughter. I will not mention the name of the church because waliniambia don't mention the name of the church because kanisa alikuwa anaendanga kujificha tu kanisa, alikuwa anaendanga kujificha church. So tukifuatilia fuatilia hiyo kutoroka, alikuwa anatoroka. There's a time she was call, I mean, he was calling my mom and my mom akapatia sistangu simu akasema ashike alafu ajifanye my mom is not Like sistangu ajifanya mamangu hayuko hapo, and then sistangu amuulize, "Mbona ulinifanyia hivyo?" And yeah, my sister picked the phone. Kwanza simu ililia for the first time, nobody picked the phone. Kalia the second time, nobody picked the phone. The third time, my sister picked the phone and she's like, "Mom is not around, and why did you do this to me?" And he was like, "Hiyo ni mambo ya kitambo, sijui achana na hiyo story, nini nini." And then my mom talked. Alafu time mamangu aliongelea, then the guy picked, "Mbona ananiwekelea? Mbona unadanganya? Sijui nani amekwambia udanganye?" But mamangu alikuwa ashasikia kila kitu. Mamangu alikuwa ashasikia kila kitu. Wenye wanauliza ako wapi, they separated with my mom. It's like it's one year right now. So hatujui kwenye ako, but hakushikwa kwa sababu gani? Because they were saying kama ni kitu alikuwa anafanya kitambo, hakuna evidence, hata mkimpeleka saizi hakuna evidence. But mimi kitu nilitaka, cause si ati ni accusation nimekuwa nayo ya kwanza, ni accusation imekuwa ikiendelea for a minute, si mara ya kwanza, si mara ya pili, amekuwa nayo mara tatu. So mimi nilikuwa nataka tu nitafute bibi yake ule wa kwanza, cause alikuwa ameshika mtoto wake private part. There's a cousin, but in my mind najua huyo si mtoto wa kwanza yeye amefanyia hivyo, na si wa pili na si wa tatu, cause mamangu amekuwa akikaa na watoto wa huyo mzee. Huyo mzee hana asandi. My mama amekuwa anachunga watoi wake. I mean, he's very old. Ako na watoto wakubwa, ako na watoto wakubwa sana. So akasema kwa sababu sistangu ali open up, hawezi mlipia school fees. Saizi anazungukanga, hata ni leo alikuwa amerudishwa home school fees kwa sababu the dad said he's not going to pay school fees. And like I don't want to say Wabukusu ni wajinga, but unajua kitu umefanya ni mbaya and you want to come back. Unakuja uko na bibi wawili, like uko na bibi mkubwa na uko na bibi mdogo kwa nyumba. Bibi mdogo ni mtoto wako. It doesn't make sense. Me, I told my mom, akikuja tu we jua mimi sitaikanyaga hapo, forget about me as much as you know me, I don't know law. I don't know how this thing works cause sijui kabisa. So hata ningesema nimpeleke mbele, I was all alone. My mom alikuwa amepanic, like hakuna kitu yenye mamangu angefanya cause alikuwa amepanic kabisa. So ikabaki ni mimi peke yangu na napokea threats left, right and center. Juu nitakudunga kisu, na ukiangalia mtu anasema atakudunga kisu, she's like 10 years older than you and you're like, anaweza fanya hivyo. So me, I had to shift from where I was, nikahamia place nyingine kujificha kwa sababu nilikuwa napokea threats. Alafu ile time nilikuwa kwa meeting, wala ananiambia ati ningerecord. They told me to turn off my phone cause mi ni mjanja and they knew it. Mimi ni hata nilikuwa naongea na auntie yangu hiyo, nilikuwa nasema ni record nikiongea nao akiconfess, alafu hiyo ndio sasa ningetumia, but then they told me niko na simu mbili, ni switch off the phone. So I did that. I switch off the phone, but I feel guilty kwa sababu mi na feel huyo ni msee anafaa kukuwa ndani as we speak right now. But the fact that everyone is telling me ati oh, kama alianza kitambo, saizi hakuna sijui evidence. One thing that I'm sure, huu si mtoto wa kwanza na si wa pili, na hiyo uko wao wherever the Wanyonyi's family, Nathan Nyongesa Wanyonyi, familia yao, that's what they are doing to their daughters. Apparently two brothers were sleeping with their kids. Huyu mwingine tutasema ni mkubwa, anajua kitu anafanya because she's more than 50, than 25 years, but huyu mwenye alianza kudhulumiwa akiwa 8 years old ndio inaniuma. Hata ule mwingine mwenye alikuwa anamshika ni age mate wa sister yangu.
Hugs, mommy. When you say people told you there can't be a case because it happened kitambo, did you ever go to court or find a lawyer or try to set up a case?
You know, Steve, unaona hii time hizi vitu zote zilifanyika, It was crazy because I remember mimi nilikuwa niende hadi police station. But then me, I was convinced, hao wasee wa church tu waliniambia there's no need, waliniambia there's no need ya kuenda kwa polisi. Alafu wengine walikuwa nani, kwanza I remember, kwanza kuna chief mwenye mimi nitaishi kumlaumu because nilimtumia message, nikamtumia hadi the nini, the letter, picha ya letter yenye huyu mtoto alikuwa ameandika ameacha kwangu. Kumbe wako tena na ukoo na huyo mzee, so hakuna kitu angefanya. Unaona, atajaribu kumtetea bado, atajaribu kumtetea bado. And my mom is so fragile. Tuseme tu I'm the only one mwenye nilikuwa nafaa kukimbishana na hiyo kesi, and that's why I feel guilty. Na saizi mimi nikapata msee ananiambia tu ati you have to do this, do this, do this, walai mimi nitahakikisha tu wamemtafuta mpaka wamempaka. Hayuko mbali, ako Kitale, hayuko mbali, ako Kitale. I might not know the exact place, but najua penye yako ni yako Kitale. And people are telling me ati oh, ni achane na hiyo story because you know place mamangu anaishi ni karibu sana na msichana wake mkubwa. So they were like, oh, they will hurt. My sister anasoma day school na anaendanga shule 5, so they were telling me, oh, hata wanaweza ua mtoi ku eliminate evidence. So
The saddest story I've had in a long while.
I think I was
Now, what ways would we, as your listeners tonight, what ways would we help you in this? Apart from listening to you and giving you this platform to speak out, what else can we do to help?
say mingi. Mimi personally, I can say mimi I'm okay. I graduated late last year. But sasa kama kuna mtu anaweza shikilia sister yangu kako form 3 and she's doing really good. She was I think number 5 kwa stream start. Wako watoto wengi sana, so she was number 5. Amedrop kidogo, anakuanga chopi sana. Kama msee anaweza mshikilia, alikuwa analia anataka kuenda boarding, which is 30K, but we cannot manage kwa sababu sasa unajua tumeachiwa kila kitu. My mom had to move back to rental kwa sababu walisema ameharibu jina ya familia. And you see, when you mention ati this is something that is happening in their family, they feel really bad. Me, I know they are watching because they always watch my moves and they know I'm very outspoken, so they knew I will one day come out, so they are following. And you know, when you mention this happened to your family, wanasikia vibaya. I don't know. Sijui kama watanitafuta. Wamenipea threats mingi sana. I have text kutoka last year. The daughter called me and told me, mimi babangu akipotea juu ya hiyo story, ati unajua amekelewa sasa, hii ni ya tatu, akipotea mimi nitakudunga kisu. Mtoto wake aliniambia hivyo, anaitwa Salome, aliniambia hivyo, and she knows that. She knows, she told me. And her sister, biological daughter of another, told me hiyo ni tabia ya baba yake. So she knows.
The public has your back now. At least 1,500 people have heard you tonight cry out and let it out. Now, Mutuka,
Yes.
about your mom, I understand she was unable to do anything because she was torn in between her husband and her children, right?
Yeah, exactly. And I also feel like my mom was in love because you cannot tell me ati, kitu hata mi nilikasirikia mamangu. I felt so bad kwa sababu kuna clicks, kuna vitu tu ungejua kabisa, you get. Ungepata at least to clue ujue hapa hivi things are not like okay, kwa sababu mi nakumbuka nakwambia nilienda huku, kuna time alikuwa amebeba sister yangu kwa mguu, but I was young, but niliona mzee ameambawa and that's like I just brush it off. And I feel like unajua Steve, mimi nasema si mtoto wa kwanza kwa sababu mamangu ameishi na, okay, another story, this is my sister aliniambia kuna msichana mwingine alikuja kuishi na wao, age mate ya sister yangu, ndio ujue hii ni kitu msee amezoea.
Age mate wa sister yangu. So my sister told me hata wakati fulani alikuwa anaishi home, kuna time unajua alikuwa analalanga kwa double decker, so kwa sitting room. So the dad was watching TV and the other girl was on top of the bed. So my dad, my shit, not my dad. I even don't feel like I'm supposed to call him dad. My stepdad alikuwa anaita ule dem amelala pale juu ashuke chini, and then the other girl told my sister, daddy alikuwa ananiita, alikuwa ananiambia nishuke chini. Like my sister has the all details, like anakuambia mpaka you're like, I think people think that watu hii usahau, but kids don't forget. Kids don't forget. Alikuwa anaisema, but hizi ni vitu zingine zimehappen kama ako mkubwa, ako class 8, form 1, so anakumbuka zote. I think ni kitu amezoea 'cause
Mutuka, I'll request that you share your number, maybe, especially if you're comfortable. One, for the purpose of lawyers, police officers, and anyone who'd want to help in this case. And two, for people who'd want to support your sister with her education. Three, therapists, counselors, and more people who have platforms like this who would listen to your case and help in whichever ways that they can.
Yeah.
So if you're comfortable, please, I request that you share your number.
My number is 0728 89 78 64.
Rudia tena, mami.
07 28 89 78 64.
28897864.
Yes.
Sawa. Hugs, lots of love, and so much pole for all that. And I hope that one way or another you're going to get justice.
I will appreciate me. Kama kuna lawyer ananisikiza tu, if you reach out, me I need, like, nataka tu msee ashikwe, 'cause watu walikuwa wananiambia sijui akishikwa atakaa miezi 2 adedi na huko ndani. It's okay as long as my sister gets justice, because I'm sure she's not the only victim. That one I'm 100% sure. Naweza hadi tafuta bibi yake huyo mkubwa, nikapata ule mtoto alikuwa anashikwa, 'cause that is also another evidence.
Okay, mommy. Personally, I think I've done all I could do, give you a platform and let you speak as much as you needed to.
I appreciate.
Everything else, I'll leave it to the public. I'm going to pin your number as soon as I drop you.
Yeah.
So that kama kuna mtu hajaipata aweze kuipata, tuweze kukusupport, tuweze kukusaidia kupata justice, and everything will be well.
Thank you so much, Stephen. I appreciate. I appreciate.
You're welcome and thank you for trusting this platform.
Yeah.
We love and appreciate you, Mutuka. Na waambie kasista kasiz pia tunakapenda na tunakaombea all the best.
I will.
Okay. I will continue to say my platform is a releasing platform. Okay. Yeah, yangu si ya kuokota chai. I'm sorry to disappoint. Yangu si ya kuokota chai. Yangu si ya kupiganisha ama ya kuambia watu to occupy Mine is to give you a platform to open up. Na ile information wewe utatupatia ni ile information unataka kutupatia. I don't pressure anyone to give us information that they are not comfortable giving us. Sawa sawa. Yes, kuna platforms za chai. If she is comfortable, ataenda pale na mtapata hiyo chai yenye mnatafuta. Mine is to give people a platform to share as much as they want to share. Sawa sawa. Yeah. Namba yake watatrack her. I think at this point she doesn't fear anyone or anything. Yake sahi ni apate justice for the sister. Okay. Yes. I won't be able to take another story tonight. Motuka ameandika akasema ako safe. Motuka, my number is on my bio. In case of anything, you can always reach out. And yeah, guys, naona kuna mtu anasema anaweza tumia hizo threats wanamtumia kama evidence. Amen, amen. To the pin her number again, ndio hiyo namba yake. Kama unaweza msaidia kupata justice ama kama unaweza saidia kusomesha the sister, itakuwa sawa. Later kwa platform kusema how the going is. I'll always give homegirl a platform whenever she wants a platform. Press one sasa, that was sad. It was sad and it's the last story we are going to hear tonight. Yeah, because of reasons we all understand. Tujipatie time, we heal from that so that we can be able to move on. Steve, my dad's brother ni OCPD huko Kitale, naweza help. Monene, please reach out to Homegirl. We would appreciate. Motuka anasema he is not on any social media. Anasema the stepdad, the Nathaniel, the guy is not on any social media. All we pray and hope is Motuka is able to get justice, her and the sister. And thank you for giving her a listening ear. It's what we do best here. I will repeat again and again, hii si platform ya chai. Hii ni platform ya kurelease. We might not offer so much help, just a listening ear. You're welcome. Thank you, thank you, Lynn, for understanding my approach and my way of doing things. Kama atakuwa comfortable kwenda kotini, ataenda kotini. But there was a reason why she chose this platform anyway. Guys, nawapenda. Nyiha, nimekuona. Nyiha was my schoolmate. I think I saw her comment very early. Homegirl akianza. And Jerry Paula, I see you. Gigi, thank you so much. It's Asili and everyone else who's requesting niwapandishe, please, please, please. Kesho. Kesho, tafadhali. We do this from Monday to Friday.
Or Saturday, depending on how. Nelly, thank you so much. I love you too. Depending on how the week is. So usijali, kesho pia ni siku, kesho kutwa. Hii platform hakuna mahali inaenda. And that is why sometimes I get pissed off when people are wanapanda na hawana kitu ya kuongea. They're just playing around because tunafungia watu kama hao ambao they have a lot they want to let out. Karen Baraka, Amina, Five Star, I see you. Smurf na kucheki. Chacha Babes, asante. Nelly, have a good one. Tina Precious, I see you and I appreciate. Guys, nawapenda. Make sure you go to NGEC. Huko ni wapi, Triza? NGEC ni wapi, Triza? Thank you, thank you, thank you, Steve Black Sugar. Triza, NGEC ni wapi? Ni NGC ama ni NGEC? Because NGC ni Nairobi Gossip Club. NGEC ndio sijui ni wapi. Anyway, kesho pia ni siku. Have a beautiful night, guys. Nawapenda sana. Mungu aendelee kuwalinda. Na kwanza na ni dem Triza, kesho make sure you tune in so that you tell us where iko Upper Hill. I'll give you a chance tomorrow tuelezee so that we see. In the meantime, mkuwe na usiku mwema. May God be with you. Na nawapenda zaidi. Adios. Mo.